I tell people, ukishaona uko kwenye mahusiano na mtu na hamwezi mkashikana mikono hivi mkaomba, mioyo yenu inawasuta, inawasema vibaya. Hamwezi mkashikana mikono mkaanza ralebone koze prahati lagada, na kwa moyo usiokuwa na hatia ndani, hilo sio uhusiano. Au ni majambazi wawili wamekutana kuuana, kila mmoja anamuua mwenzake. I thought ukiwa kwenye mahusiano, mtu uliye naye kwenye mahusiano ndo mtu ambaye unatakiwa, ukiwa na issues zinataka mtu wa kuomba, nilifikiri unatakiwa umkimbilie mtu wako umwambie, "Can we pray about this?" Lakini hamwezi hata kuomba kwa sababu huo ujasiri ushakufa. Yaani mambo mnayoyafanyaga nyuma ya pazia ni mengi sana, yanawanyima hata nguvu ya kuweza kuomba. Watu wa Mungu, moto! Shetani ametafuta kila sehemu pa kuwagusia, ameshindwa, na wamejitunza maisha yao yote. Walivyofika tu kuanza kufikiri kuoa na kuolewa, sema muda ndo huu, kwa wanafungua mwanya wa mahusiano. Ni yule aliyekuja sasa ndo akawatenza. Mnanisikia watumishi wa Mungu? Unaweza kuhusiana bila kuzini. Sema inawezekana. Uzinzi sio chakula, sio hewa kwamba ukivikosa unakufa. You don't die. Saizi kuna mtu hapa, kila tukianza ibada lazima aanze kujitakasa. Why? Ameingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ameanza kumchafua. Mwanzoni hakuwaga hivyo, yani moyo wake ulikuwa uko free sana, yani ukiimbisha tu buf, ashakunjua mikono yake, ashaenda, ashaanza kuabudu, yuko mbali. He? Alipopata mpenzi wa moyo la Azizi. Hallelujah. Now you see, I think kama ulikuwa okay kiroho mpaka siku ulipopata mpenzi, alafu maisha yako ya kiroho yakaanza kubomoka, na huyu ndo mtu ambaye unategemea hata baada ya kuingia naye kwenye ndoa akusaidie kujenga maisha yako ya kiroho. Somehow unaamini kwamba atajali maisha yako ya kiroho baadaye, wakati hawezi kujali saizi. Are you not confused? Listen, mtu ambaye hajali mahusiano yako na Mungu sasa hivi, hajali hali yako ya kiroho sasa hivi, anakuelekeza kwenye dhambi, kumkosea Mungu kila wakati. Usidhani ni kwa sababu ni kijana na kuna jaribu la zinaa na hawezi kujizuia. Baadaye mnaingia kwenye ndoa, unakuja kugundua kumbe utakatifu sio kuepuka zinaa tu peke yake, kuna mambo mengi hataweza kukusaidia kwenye mambo mengine ya kumcha Mungu kwa sababu kwake sio kipaumbele. Ndio maana hakujali wakati wa mahusiano yenu. Amekufanya umekuwa mpagani leo kuliko ulivyokuwa kabla hujakutana naye, na usikii huambiliki. Yaani hivyo ndo sasa amejibu maombi. Unamshukuru Mungu amejibu kwa kukupa mtu ambaye anakutoa kwenye uwepo wake.